Karibu katika episodi ya pili, tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumekomea katika episodi ya kwanza. Ni mara baada ya kumwona bidada akiwa anatoka kukutana na mwamba Kimshin. Sasa ile anarudi nyumbani, si anakutana tena na yule mwanamke kutokea future. Na tena alipokuwa amesikia kwamba bidada Minrei alikuwa amepata ajali, basi alikuwa na hofu sana. Ila anafika sasa na anakutana na bidada kwamba kaka yake naye alikuwa ameweza kurudi. Alipoweza kumuona akamuita kaka. Sasa bwana mdogo akawa anashangaa, huyu mama ananiita mimi kaka, mtu mzima hivi ananiita mimi kaka kweli? Basi ikabidi bidada Minrei aanze kusema kwamba huyu ni rafiki yangu, ananishauri shauri mambo mawili matatu, japokuwa ni mtu mzima ila bado ni rafiki yangu tu. Sasa leo mwamba Kimshin alikuwa akiripoti habari ya mtu ambaye alikuwa amesababisha ajali mbaya sana, na kwa bahati mbaya huyo mtu hakuwa na leseni. Sasa namna walivyokuwa wanajaribu kuongelea hii kesi ikawa namkumbusha namna alivyokuwa amepata ajali na yule bidada, alafu bahati mbaya na ile leseni yake ilikuwa imeweza kuexpire. Vipi kama taarifa yake ingeweza kutapakaa katika vyombo vya habari? Mwamba alimshukuru Mungu kwa sababu aliweza kuepuka hiyo zahama. Sasa leo katika kituo chao cha television walikuwa wanatafuta mtu wa kuandika script kwa ajili ya huyu mwamba Kimshin. Sasa kila mtu ambaye alikuwa ametuma maombi anaonekana kwamba hafai tu. Jina la mwisho kabisa ilikuwa jina la bidada Minrei, ambaye huyo ndio alikuwa na marks za chini zaidi, ambaye hatarajiwi kabisa kupita katika interview hii. Hasa mwamba Kimshini ndo akawa anarudishiwa ripoti kwamba bana, hakuna mtu aliyeweza kufanikiwa kupita. Sasa hivi amebakia mtu mmoja tu ambaye ni huyu bidada anafahamika kama Minrei. Sijui itakuwaje. Na mwamba akaona kwa sababu huyu ndio mdeni wake, safi kabisa, huyu ndo anatakiwa aje anafanya naye kazi, atakuwa anamtumikisha kazi kama anavyotaka yeye. Basi akampigia simu akamwambia kwamba anahitaji kukuona mara moja. Bidada alipokuwa ameenda akasema, bana, mimi bado sijapata pesa yako, tafadhali sana bana, naomba unihurumie. Lakini mwamba akasema anahitaji uwe unafanya kazi na mimi katika kipindi changu cha kuripoti habari za asubuhi. Sasa ni kweli bidada anatamani sana kuwa mwandishi wa kuandika habari, ila mbaya zaidi ni kwamba hicho kipindi cha habari za asubuhi kama atafanyia tu, ana wasiwasi kwamba kaka yake atakasirika sana. Inaonekana kaka yake anazichukia sana hizo habari za asubuhi. Bidada akikumbuka maoni ya yule mwanamke kwamba asije akafanyia kazi katika eneo hili, lakini yeye akaamua tu bana, hapana, liwalo na liwe, potelea pwete. Sasa bidada bana alipoanza kufanya kazi tu siku ya kwanza, kuna bidada anafahamika kama Gayang, anamjua vizuri sana Minlei. Akasema wewe kwa marks gani ambazo zinaweza kukuleta hapa katika kampuni yetu kuanza kufanyia kazi? Lazima nyinyi mtakuwa mna mahusiano na huyo Kimshin. Akamwacha tu rafiki yake aendelee kulopoka lopoka tu. Sasa kwa bahati mbaya, wakati anaendelea kutembea katika mitaa hii bana ya ofisini kwake, si ndio akaweza kuonekana na kaka yake. Bidada alikimbia kwa sababu hataki kabisa kaka yake ajue kwamba anafanyia hapa. Sasa katika harakati za kukimbia akakimbilia katika ofisi ya Mwamba Seocho, akawa amejificha kwa chini. Mwamba akawa anashangaa, aka kabidada ni kanani kameingia ofisini kwangu afu kanajificha huku chini. Akawa amekumbuka, ndio yule bidada alikuwa na strip anavua nguo siku ile. Da jamani, nimepata bahati. Basi moja kwa moja akaanza kumwambia kaka mtu kwamba hakuna mtu aliyeingia huku ndani bana, akawa amemsaidia bidada. Sasa yule mwanamke wa future alipopata habari kwamba bidada Minrei anafanyia katika kituo cha television, alikasirika, akamfuatia huko huko katika kituo cha television. Bidada anajificha, nisamee bana, lakini nimeamua nifanye ninachokipenda. Bidada Minrei wakati anaendelea kumkimbia huyu madam, alikuwa anajizungusha zungusha kwenye mwili wa mkaka mmoja. Kuja kumtazama huyu mkaka anagundua kwamba ni mwamba Seocho. Huyu mwanamke alipoweza kumwona tu Seocho, kwanza alitabasamu, akamsalimia kwa heshima sana. Jamani, weka mkaka, wewe uko single ama uko kwenye mahusiano? Mwamba akasema hapana, niko single mama. Akasema oh jamani, vizuri sana. Basi huyu mwanamke wa future akamtoa bidada pale Minrei na akamwambia kwamba sasa huyo mwanaume ambaye umemwona anajitambulisha kama Seocho, huyo ndo mwanaume sahihi kabisa kwa ajili ya maisha yako wewe. Na ukiwa na huyo mwanaume utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa na pesa, yani utakuwa ni mwanamke wa kisasa sana. Bidada alifurahi kusikia hayo maneno. Moja kwa moja akamfuata mwamba Seocho na akajifanya amempelekea script, akamwambia kaka, wewe kwa sababu unaonekana ni mzoefu hapa, naomba unisaidie kukagua. Mwamba alipokagua akasema umefanya vizuri sana, lakini makosa ni madogo sana, ila hongera kwa kazi nzuri sana. Basi bidada amefurahi sana, ni akiamini kwamba atakwenda kuanzisha mahusiano na huyu mwanaume, na kwa sababu ameambiwa kwamba kesho yake itakuja kuwa nzuri na atakuwa na hela, atakuwa na furaha na amani pia. Basi kaka amefurahi, kanamsikizia tu mwamba aje ukatongoza siku moja. Sasa wakati bidada Minrei yuko busy kucheka cheka hapa, sijui kwamba simu yake ilikuwa inaita na mfanyakazi mwenzake alikuwa anampigia, kuna majukumu itakiwa kuyafanya, na huyu mfanyakazi mwenzake anafahamika kama Gayang. Mwisho wa siku baada ya kumkosa bidada akampigia mwamba Kimshini akasema kwamba mbona umeniletea mfanyakazi ambaye simuelewi? Yaani mbadala wa kufanya majukumu yake sijui yuko wapi, nampigia simu simpati. Mwamba alikasirika sana Kimshini, akabidi kutimba hapa tena katika kituo cha television. Lakini kabla hajaweza kumpata bidada akakutana na huyu mwanamke wa future. Huwezi kuamini, huyu mwanamke alipoweza kumwona mume wake wa baadaye alijisikia vibaya sana. Lakini huyu jamaa Kimshini yeye alijua huyu mwanamke ni mama yake na bidada Minrei. Akasema kwamba binti yako nimeweza kumwajiri hapa, lakini anatakiwa kuwa mtiifu unajua. Lakini huyu mwanamke mambo alikuwa anayaongea hata mwamba Kimshini alikuwa hajaelewa. Akasema haya yote ni makosa yako, kama ungekuwa na tabia nzuri mimi nisingehangaika kurudi katika miaka ya zamani. Alafu kwa nini ulitaka kuniua? Kwa nini ulinifanya mimi niteseke katika maisha yangu? Mwamba Kimshini akaanza kuhisi kwamba huyu mama kumbe ana kichaa eti. Basi mwamba Kimshini akahisi kwamba huenda huyu mama analalamika kwamba kwa nini alitaka kumuulia binti yake pindi alipokuwa anaendesha gari wakati leseni yake imeweza kuexpire. Akaanza kumlaumu bidada Minrei, kwa nini sasa naye amemwambia mama yake mambo yetu ya siri? Sasa huku upande wa pili bidada Minrei yuko busy sana na mwamba Seocho, anaendelea kutembea tembea kila wakati, kanajipendekeza kwa jamaa kuhakikisha kwamba kanakuwa na Mahusiano naye huyu. We bwana we, kaka mtu akauwasha moto. Kuanzia leo nakwambia acha kazi katika hii kampuni haraka sana mdogo wangu. Lakini baada ya bidada Gayan kuisoma script ya bidada alishangaa sana, akasema kaka mtu acha kabisa kumzuia mdogo wako, namna alivyo na kipaji huwezi kuamini, hata mimi mwenyewe sikutegemea, ameandika script nzuri sana. Lakini kaka mtu anayefahamika kama Juyang hakutaka mdogo wake afanyie kazi hapa kwa sababu huwa Kimshini anamnyanyasaga sana. Kwa hiyo hakupenda kabisa dada yake aje kuona manyanyaso anayoyapitia akiwa kazini. Sasa huku upande wa pili Mwamba Seocho alikuwa anamwambia Mwamba Kimshini kwamba mbona kila wakati unaonekana ni mtu mwenye makasiriko tu, kwa nini usiache hiyo tabia bosi? Lakini Mwamba akawa anamwambia kwamba wewe ni kameramani tu, usinipangie chochote kile, sawa? Basi Mwamba kwa kuwa ameamua kuigiza kwamba yeye ni maskini, basi akawa anaomba msamaha sana, samani kiongozi, naomba unisamehe. Ndio mzee Kimshini akawa anamsamehe namna hiyo. Lakini huku upande wa pili Gayan tena baada ya kaka mtu kuweza kuondoka, akaanza kumwambia bidada Minrei, na wewe usijae kichwa sana kwamba ndio umeandika script nzuri sana, mimi nilikuwa nakusifia tu kwa sababu kaka yako asikuonee. Hasa bidada akawa anatoka pale anaingia ofisini kwa Mwamba Kimshini, ile anafika tu mlangoni akamwagiwa maji usoni pwa. Mwamba akamwambia bidada, kwa nini umemwambia yule mwanamke kwamba mimi nina leseni ambayo imeweza kuexpire? Bidada akasema sijaweza kumwambia, lakini yule mwanamke wewe inaonekana ulifanyaga jaribio la kutaka kumuua, ulimtesa sana katika maisha yake. Sasa bidada akawa anaongea kwa hasira sana, anasema una tabia mbaya sana, umeweza kumrudisha mtu miaka ya mbele kuja kumrudisha miaka ya nyuma kwa sababu ya mambo yake ya kipumbavu. Sasa bidada vitu anavyoviongea Mwamba Kimshini anaona bidada anaongea mambo ya pumba tu, maruerue haeleweki yani. Wakati bidada anayalopoka yote hayo, Mwamba Seocho alikuwa yuko hapo nje anasikia. Sasa akawa anajiuliza kwa nini bidada anamwambia Kimshini maneno yote hayo? Na tena bidada alipotoka hapo aliingia katika chumba fulani cha siri akalia sana. Mwamba Seocho akawa anamuona tu bidada namna anavyolia, akabidi kumfuata na kumpa kikombe cha kahawa, akamwambia kwamba hebu kunywa hii itakuweka sawa kidogo. Na baada ya hapo bidada akawa anarejea katika sehemu yake ya kazi, lakini amefika na gundua kwamba katika kikao hiki ambacho kilikuwa kinafanyika hapo ofisini siti yake haikuwepo. Alafu bidada akiangalia begi yake anagundua kwamba haipo, kumbe ilikuwa chini ya meza, ikabidi kwenda kuifuata, akawa anaichukua. Sasa jamaa fulani hivi lina nywele nyekundu nyekundu likamwambia bidada, inama chini, inamisha mgongo wako vizuri, chukua begi yako hapo. Hasa ile namna ambavyo mdogo mtu anatritiwa, kaka mtu alikuwa anaona tu haya mambo, yani amemind kweli kweli, na haifahamiki kwamba huyu ni mdogo wake. Sasa ile bidada anataka kuondoka, akawa anaambiwa na Kimshini, hebu tupe idea ya mpango wako ambao umekuja nao ndani ya kazi, tunataka tukusikilize. Bidada haraka sana akatoa notebook yake akaanza kutiririka idea zake zote alizokuwa nazo, akaanza kutiririka tu. Mwamba akasema hii idea mbaya. Baadaye bidada anatiririka, anaambiwa bana, hiyo idea mbaya. Bidada Minrei akaendelea bado kufunguka tu idea zake, licha ya kwamba Mwamba alikuwa anamkatisha kila wakati. Mwisho wa siku akaanza kumfokea jamaa na kusema kwamba tunajua kwamba unapenda idea zako ziwe za kipekee, lakini wakati mwingine sikiliza idea zetu bana. Sasa namna ile ambavyo bidada Minrei alikuwa anamchana huyu bosi, basi kidogo watu wakawa wanapata amani, kumbe bosi naye watu wanaweza akamchana. Kama mtu akawa anawaza mdogo wake atakwenda kujibiwa nini, lakini Mwamba akawa amevuta pumzi. Dakika chache tu kuanzia hapo Mwamba akasema nimekubali idea yako na nitakwenda kuifanyia kazi. Sasa bidada Minrei amerudi nyumbani nyakati za jioni, mwanamke huyu akaanza kumuuliza, ehe, yule Sicho ulikuwa umefikia naye wapi leo katika ile swala lako la mahusiano? Bidada Minrei akamwambia huyu mwanamke, unatakiwa kwenda kuchunguza akili yako kama iko timamu au haiko timamu, kwa sababu vitu unavyoongea havina mashiko kabisa. Unajua, huyu mwanamke kutokea maisha ya mbeleni alikasirika sana, akasema kuanzia leo sitojali kabisa juu yako, kwa heri. Eh bwana. Sasa siku ya kesho yake ndio siku ya kwanza ya kufanya kipindi, na walikuwa wanaenda kumfanyia interview mzee mmoja hivyo wa mitaani. Sasa Mwamba Kimshini anatakiwa kumhoji huyu mzee, ila anamusalimia tu mzee, watu akamwagia maji usoni, pwa, toka zako, zima makamera yenu, sitaki mahojiano hata kidogo. Basi akawa anamtimua Mwamba Kimshini. Sasa ile Kimshini ameondoka amekata tamaa, bidada Minrei akawa amejitokeza na kambwa fulani. Kwa sababu huyu mzee anapenda sana mbwa, basi bidada Minrei alijua kabisa kwamba akija na mbwa kidogo ataulainisha moyo wa huyu mzee kama alivyokuwa amewaza. Ni kweli kabisa, mzee alipoona wanajali mbwa, basi akajikuta ametulia kidogo. Ndipo wakaanza kufanya filming. Basi moja kwa moja wakaendelea na mahojiano. Mwamba Kimshini aliendelea kuongea maneno kiutaratibu, kiustaarabu, yani mwamba ambaye kwa kweli ukimtazama kwa wakati huu unaweza ukajikuta umeshawishika kwa kweli. Basi wakaanza kuedit ile kazi taratibu. Wakati huo Mwamba Kimshini akaingia katika chumba ambacho bidada alikuwa anaeditia zile video. Sasa wakati huo akawa anamtazama jamaa, anamwambia mbona umeongea maneno ya hisia sana siku ya leo? Mwamba akamwambia hebu niangalie usoni mwangu. Bidada akawa anamtazama akasema nini unaona? Akasema najiona mimi. Yaani jamaa kinamna fulani alikuwa anajisogeza jirani sana na bidada, na wakati linamwaga bidada basi ikawa limemshika kidogo eneo la kichwa. Bidada bana, huwezi kuamini, akaenda mpaka bafuni kwenda kuosha nywele zake. Na lakini bado yule mwanamke kutokea future akamfuata hapa bidada akasema hivi, huyo Kimshini ndiye atakayekuja kuwa mume wako baadaye na atakutesa sana. Kwa hiyo kuwa makini sana, usije ukashawishika wala kuingia katika vishawishi vyake. Du, I say, hii mbona balaa sana. Nini ambacho kitakwenda kujili katika episode ya tatu? Bila shaka ubakie na mimi ukiwa umegusa alama ya kusubscribe. Kumbuka kwamba picha hii imepewa nguvu na Gobore Pictures, kwa ni muhimu sana unapogusa alama ya kusubscribe utazame hapo chini katika chaneli yako, utagundua kuna chaneli mbili zimeungana, kisha utashuka kidogo katika chaneli ya chini utagusa alama ya kusubscribe. Basi baada ya hapo utakuwa umetisha sana, kwani utakuwa kufanya hivyo utakuwa umesababisha episode inayofuatia kuweza kutoka kwa haraka zaidi. Mimi naitwa DJ Po.
Na hii ni PVP Media Max. Karibuni sana.